Sana mkaiishi tabia njema kwenye jamii ambayo mmeitoa hapa shuleni, msiende kuwa na mabadiliko, kwa sababu ukijikataa mwenyewe hakuna ambaye anaweza kukukubali. Kwa hiyo kwanza mjikubali wenyewe, nini mnataka, ili wazazi wenu wakaziishi ndoto zenu, muweze kuendelea na masomo. Kama walimu wenu, muwe madaktari na shughuli nyingi za hapa na pale kwenye jamii. Hivyo mtatusaidia kuendeleza taifa letu kwa kulijenga kwa kuwa na watoto wazuri. Wazazi, naona mmejitahidi kuwafikisha watoto hapa leo na kuwapa malezi bora. Hivyo tunaomba mkaziishi ndoto zao, nazo sio zingine. Za kwanza, muondolee hali ya ukatili. Ukiacha kumwendeleza mtoto na masomo mpaka afikie anapohitaji ukomo wake, utakuwa umemkatili wewe mzazi, umefanya mkatili mkubwa, kwa sababu atakuwa na ndoto zake. Usiende kumwambia sasa twende tukauze mandazi au tukatwange kokoto. Msiwape ajira wakiwa wadogo, muache aende mpaka chuo kikuu au ukomo wake ataona sasa, mama, elimu hii nilionayo inanitosha. Kwa hiyo nendeni mkawasimamie vyema, muwaongoze, kisha muwalinde.
Shule yetu inaundwa na shule mbili. Kuna shule mama ambayo ni Zuzu shule ya msingi, na tuna mtoto anaitwa Soweto shule ya msingi. Kwa hiyo tuna shule mbili. Shule ya msingi Zuzu ina wavulana 619, wasichana 670, jumla ina wanafunzi 120, 1289. Shule ya msingi Soweto ina wanafunzi 64 wavulana, wasichana 46 na ina jumla ya wanafunzi 110. Hivyo jumla ya wanafunzi shule ya msingi Zuzu ni 1399. Hii jumla ni pamoja na shule shikizi ya Soweto. Ile ni sehemu ya Zuzu, kwa hiyo tunaijumlisha pamoja. Shule yetu ina mahitaji ya walimu. Tuna watoto wengi mno. Mahitaji ya walimu ni 32, waliopo ni walimu 16. Kwa hiyo tuna upungufu wa walimu 16 kwa shule mbili. Kwa sasa shule ya msingi Zuzu hii mama kuna walimu 13, watatu wapo shule ya msingi Soweto. Samani na majengo ya shule, tuna viti, mahitaji yetu ni 44, tuna viti vilivyopo 21, upungufu 23. Tuna uhitaji wa meza 31, zilizopo meza 8 na pungufu ni 23. Shule ya msingi Zuzu tuna idadi ndogo ya walimu. Kama tulivyoona idadi ya wanafunzi ni kubwa, walimu tupo wachache. Pia kuna mlundikano wa watoto darasani. Watoto wako wengi madarasani kwa sababu ya vyumba vichache. Tunahitaji vyumba 22 lakini tulivyo navyo ni 8. Kwa mwaka 2023 tulisajili wanafunzi 103 jumla, na waliofanya jumla 96, waliofaulu walikuwa 90. Ufaulu ulikuwa 94%.
Kwa majina naitwa Flora Donald Mainyila au kupenda kuniita ni Mama Doni. Mimi ni mzazi ambaye mwanangu anamaliza shule, ni mdogo wangu. Ninawahusia watoto wanaomaliza shule kuwa wasiende kukaa majumbani. Tumeambiwa kwa tarehe 9 mwezi huu wataendelea na masomo. Naomba wazazi wote tuwahimize watoto wetu waende shule, tusiwache watoto waende mitaani kwa ajili ya kufanya kazi, maana sasa hivi tunajua elimu ndio msingi wa maisha. Pia ninawaasa wale watoto ambao bado wanaendelea shule ya msingi darasa la 7 waendelee na masomo. Wazazi tusiwakatishe watoto wetu masomo. Watoto Wetu tuwaendeleze na masomo yao, tusiwaache mitaani wakiwa wanazurura, maana maisha ya mtaani ni magumu sana.